Unapozuru ukanda wa pwani nchini Kenya, kuna vitu ambavyo unastahili kuviona na vingine kuvionja ili ujivunie kuwa umezuru ukanda wa pwani. Wengi watokao bara hufurahia sana kufika ufuoni kuogelea. Wengine hutembelea makavazi mbalimbali kama vile Vasco da Gama Pillar iliyoko kule Malindi na hata Fort Jesus kule mjini Mombasa ili kufahamu historia. Lakini kwa kile wasichokijua ni kuwa wengi hurudi kwao bara na hata ughaibuni pasi kutambua mila za jamii za Wamijikenda ambazo zimekita mizizi huko vitongojini. Makala yetu ya Home African Stories tunakumulikia kiini cha jamii za Wamijikenda, hasa Wachonyi wanaochezesha mwili wa mwenda zake kabla ya kupelekwa kaburini. Yanawezekana kuwa maajabu kwako, ila fahamu sababu ya kufanya kitendo hiki. Kama ilivyo desturi, hafla ya mazishi huwa imesheheni majonzi, vilio na masikitiko kwa kumpoteza mpendwa. Hali hii ni tofauti katika jamii za wapwani, hasa Wamijikenda. Ijapokuwa vilio na simanzi haviachi, mwenda zake hupewa heshima ya mwisho kulingana na mienendo yake aliyoishi na wenzake.
Tulina byakola maze kufunya migongo. Twali twapipira naye kati twabivako. Kati gye mubeerera mu lockdown.
Kwanza kabisa, mazishi katika jamii hizi aghalabu hayana ukimya. Mazishi bila disco matanga, hafla hiyo inaonekana ya upweke. Endapo mwenda zake alikuwa mcheza densi za kitamaduni, basi siku hiyo kikundi kizima cha wasakata densi watafuta machozi, huzuni na kukumbuka siku zile walipokuwa wakicheza densi na wenzake. Endapo aliyeaga alikuwa kijana aliyependa kucheza densi za kisasa, basi siku ya mazishi yake vijana huchukua fursa ya kumkumbuka kwa zile nyimbo alizozipenda enzi hizo akiwa hai na kuanza kumchezesha akiwa ndani ya jeneza. Hapa huzuni hupungua na watu hujirusha kama njia ya kumuaga marehemu kwa yale aliyokuwa akiyapenda alipokuwa hai. Endapo aliyefariki alikuwa mwanabodaboda ama alipata ajali kwa njia ya bodaboda, basi siku hiyo wanabodaboda watajaa katika mazishi hayo wakingoja kipindi maalum watakachopewa ili kuonyesha umahiri aliokuwa nao katika kazi yake. Uko huru kushare video hii kwa wengine, subscribe ili uwe wa kwanza kupata makala kama haya kila yanapotoka. Pia unaweza kunifuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter kwa jina Levis Tunje.